A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Katika sehemu iliyopita tuliashiria nafasi ya al-Imam al-Baqir katika kutengeneza pesa katika dola ya Kiislamu, katika dola al-Umawiya ambayo ilikuwa inajinasibisha na Uislamu. Taban kuna ikhtilafati mbalimbali zipo baina ya Ahlul Baiti na daula al-Umawiya au na daula al-Abbasiya, lakini inapokuja maslahi ya Kiislamu, maslahi ya Waislamu kuhusiana na kadhaya mbalimbali, Ahlul Baiti moja kwa moja walikuwa wakitadakhal katika zile sehemu na kuweza kutoa hal katika matatizo kama yale. Haya tumeyashuhudia katika maisha ya al-Imam Amir al-Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam, na miongoni mwa makhalifa ambao walioitwa makhalifa walikuwa wakimrudia al-Imam pale panapokuwa na matatizo, na wengine wakitoa i'tirafati wakisema tunajiepusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala min mu'dhilatin, kwenye matatizo laisa fiha Abul Hasan, ambapo hata kuwepo al-Imam Amir al-Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam. Al-Imam al-Baqir hivyo hivyo vile vile katika zama zake, maslahi ya Waislamu yanapokuwa ni muhaddad, anaingilia ili kutetea maslahi ya Uislamu na Waislamu. Ndipo alipotoa iktiraha ya kutengeneza pesa ya Kiislamu ambayo akasema iandikwe ndani yake mwaka wa kutengenezwa pesa hiyo, na iandikwe upande mmoja ashhadu an la ilaha illa Allah, na upande wa pili uandikwe ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kwamba ninashuhudia kwamba Allah ni mmoja na hakuna asiyekuwa anayefaa kuabudiwa isipokuwa ni yeye, na vile vile nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni mafunzo tunayapata kutoka katika maisha ya al-Imam al-Baqir alayhi afdalu salatu wassalam. Katika vitu vizito zaidi leo katika dunia yetu ni kubadilisha system ya fedha, kubadilisha system ya mali. Tunaona ni jinsi gani dola zinaharibika leo, jinsi gani serikali zinaporomoka kwa sababu ya kufungiwa miamala ya kifedha, na dola ambaye ni pesa ya nchi ambaye ni adui ya nchi ya Waislamu, ni jinsi gani inapanda juu, inapata nguvu katika serikali za Kiislamu leo, ambayo ni tatizo aliweza kulitatua al-Imam al-Baqir katika zama zake, kipindi cha dola ya Rum. Lakini al-Imam al-Baqir unapomsoma tu katika matatizo kama haya, tusiishie hapa, ni jinsi gani tunatakiwa sisi kuamiliana naye. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha, anatuambia la tataqaddamuhum, la tataqaddamuhum, msiwatangulie hawa Ahlul Bait, la tataqaddamu alaihim, msiwatangulie, wala tuqassiru anhum, na wala msiwanyongeshe, wala msirudi nyuma pale ambapo wanakuwa wamewafundisha, fatahliku, mtaangamia. Mkiwatangulia Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam ni tatizo, mkifanya taksiri katika kuwa nao vile vile ni tatizo. Wala tuallimuhum, na vile vile msiwafundishe, fa innahum a'lam minkum, hakika wao ni wajuzi na wana elimu kuliko nyinyi. Hivyo nyie nendeni mkasome kwao, mkapate maarifa kwao, na asitokee yeyote akawaonyesha kwamba kuna sehemu kuna elimu kuliko kwa hawa watu ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewaweka pamoja na Qur'ani kwamba ni sehemu katika kizito cha pili miongoni mwa vizito ambavyo ameviashiria kwenye hadithi yake, inni tariku fikum thaqalain. Wasalamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.